Langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakukaribia hema yako.
11.
11 anasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Haleluya. Kuwa ni ulinzi wako, na hao malaika watakuwa ni ukombozi wako. Bora tu umeweka Mungu kuwa mbele kwa maisha yako, bora tu umekubali Yesu Kristo kuingia ndani yako. Amesema atatuma malaika kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa malaika ndio watacharasa uchawi. Hawa malaika ndio watamaliza mambo ya sumu. Na hawa malaika wataharibu emergency meetings za wachawi. Na hawa malaika watawapea amani kwa vikao vyao. Na hawa malaika wataondoa kila ndoto mbaya. Na hawa malaika wataondoa kila mapepo ya majini. Na hawa malaika watasafisha njia zako. Na hawa malaika watalainisha chochote kile ambacho kimeibiwa. Malaika wataondoa pale. Hawa malaika watapasua nyungu zao. Hawa malaika wataharibu kila nyungu ya wachawi. Na hawa malaika wataharibu kila vikao vyao. Hawa malaika wako na special meetings, wako na kazi ya maana pale kwa ajili yako. Wataondoa chochote kila ambacho wachawi wamechukua. Wale malaika watasafisha boma zenu. Wale malaika watarejesha maisha yako. Ndio maana Mungu amesema atatuma malaika kwa ajili yako. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Fungua kitabu cha Kutoka, Exodus 14. Nitamalizia hapo. Exodus 14. Biblia inasema kuna kuvuka bahari ambayo ni ya ajabu sana. Kuvuka bahari ambayo ni ngumu sana kuvuka, lakini kwa uwezo wa Bwana tunaivuka hiyo bahari. Haleluya. Kwa uwezo wa Bwana tunavuka bahari. Kwa uwezo wa Bwana malaika wanatulinda na watatuongoza katika hiyo safari ya bahari. Bwana Yesu asifiwe. Exodus 14, tenione chapter. Lakini Kutoka juu inazungumzia kuhusu Waisraeli wakivuka Red Sea. Tuko karibu kuvuka 2018. Haleluya. Kwa imani tunavuka 2018.